Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi, dada wa taifa, na Zuhura na Juma wa Lokole. Moja ya posti, moja ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti video ya Zuhura akizungumza kuhusu kupasua vitu vya Diamond Platnumz, kuhusu kufanya fujo kwa Diamond Platnumz, kuhusu kutaka kuchoma magari ya Diamond Platnumz. Zuhura bana amefunguka na kuelezea kila kitu na kuweka wazi, huku Juma Lokole kipindi kile Mange Kimambi anatuambia issue hii ya Zuhura kufanya fujo kwa Diamond Platnumz, Juma Lokole alikuja na kukanusha akasema kwamba Mange Kimambi ametulisha matango poli. Sasa Mange Kimambi amekuja na ushahidi baada tu ya Zuhura kufunguka na kusema kwamba ni kweli tukio lile la Fantana lilimfanya achukie sana na kufanya fujo kwa Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi na kumshauri na kumsii Juma Lokole aje aombe msamaha ni video hii hapa, kisha akaisindikizia na ujumbe mmoja bab kubwa, ujumbe mmoja mrefu sana, na sisi tumependa tutazame kwanza video hii hapa, afu tukirejea sasa tunasoma ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kuhusiana na tukio hili baada tu ya ZUCHU kukubali kwamba alipasua na kuvunjavunja na kufanya fujo nyumbani kwake Diamond Platnumz. Tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma alichokiandika Mange wa Kimambi.
Hizo fujo, na kwa sababu amekiri kwamba kweli alienda akavunja, ilikuwa ni sababu ya kile ambacho kilitokea kwa Diamond na Fantana, na labda ulimuuliza, katika kumuuliza kwake alikujibu kitu gani mpaka ikapelekea labda ikaenda ikafikia kama, kwa sababu mimi naamini kwamba kwenye urafiki, kwenye mapenzi, mkigombana kuna kukaa chini, kuna kuzungumza, mkishindwana sasa kuna reactions na zinaweza kutokea.
Mpaka reaction kama hiyo ikaja. Ushaelewa na kitu gani eh?
You see, I think, whew, yo,
Nakuelewa.
Yo, funguka, funguka mama,
Yo.
London, yo.
funguka.
I think actually nilikuwa nyumbani kwake.
Okay.
So this is what happened. I was busy cleaning the room and nilikuwa napanga sunglasses na nini na nini. And then I happened nikawa nimeshika simu nikaingia Snapchat. So I know that girl 'cause kwa kipindi wana shoot I was in South Africa for some time kwenda kumtembelea da, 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 da. So I knew about her whatever whatever. Lakini I just didn't.
Alichofanya ZUCHU, alichoenda kufanya ZUCHU baada ya kukanwa na Diamond, jamani, mtakaa chini, yule Mzanzibari ni noma. Hey, hey. Sasa mje kwenye app, mje kwenye app na kwenye subscription channel, maana leo sio nahisi itabidi nihadisie kwa video leo. Haya.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo bana. ZUCHU amekuwa na kigugumizi sana kuhusiana na issue hiyo, lakini akaja akasema kwamba jamani, mi sinaga stori za uongo. Jamani, mimi sinaga stori za uongo. Haya, yule choko wa Wasafi aliyesema nimedanganya kuhusu stori ya ZUCHU kuvunja vitu na kusema kwamba nimewalisha matango pori na kuniharibia biashara yangu, eti mimi nimewalisha matango pori. Naomba aje aombe msamaha. Juma Lokole, wewe njoo uombe msamaha. Dada wa taifa anadai ya kwamba inapaswa uje tuombe msamaha, kutuaminisha kwamba dada wa taifa ametudanganya kuwa ZUCHU wa kufanya fujo, lakini ZUCHU yeye mwenyewe leo amekuja na kulithibitisha hilo na kudai ya kwamba alivunja bana. Lakini dada wa taifa akaendelea kwa kusema kwamba sinaga stori ya uongo mimi, vitu alivivunja na management ya Wasafi walimlipisha deni la milioni 200. Kaambiwa vitu alivyovunja ni vya kampuni ya Wasafi, sio vya Diamond Platnumz. Wao wanaendelea na mapenzi yao, ila mali za kampuni zilipwe. So kila show anayofanya kwa sasa, kila dili analofanya kwa sasa anakata taratibu taratibu mpaka amalize deni, maana alichakaza nyumba, unaambiwa nyumba ilichakaa kama Kosovo. Mpaka kwenye app yangu kulikuwa na wajinga wana komenti, Mange ni mwongo, nimepita kwa Diamond pako shwari.
Wengine ho, tupe ushahidi ndo tuamini nyie. Mimi ndo dada wa taifa, nikisema nimesema. Unaambiwa huyu ndio dada wa taifa, Mange Kimambi, kimbaumbao wa taifa, akisema amesema, nani wa kupinga? Dada wa taifa akisema, jamani, ni nani wa kupinga? Moja ya ujumbe ambao ameuandika dada wa taifa, kisha akawaachia walimwengu na wao waandike komenti zao, na wewe nakuachia ili uweze kuandika komenti yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti. Hebu acha tupitie komenti baadhi ambazo tutazifikia kwa uharaka zaidi. Huyu hapa mdau akaja akaandika ujumbe wake akasema kwamba Mange upo faster kuliko Wasafi wenyewe, ulikuwa unaangalia interview nini? Akaweka emoji za kucheka, na nimesema Mange akiisikiliza tu lazima amshushue Juma. Tatizo Juma anataka kuwa wewe, lakini anasahau wewe ni dada wa taifa, ndio maana kila kitu unachosema huwa anapinga, ila mwisho anakuja kukushukuru. Mange Kimambi akamtagi akasema kwamba mimi siwezi kuangalia TV za Tanzania live, wafanyakazi wangu walikuwa wanaangalia wakanitumia faster. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba stori zako unatoaga wanakuchamba, mwisho wa siku wanakuja kukubali wenyewe. Media stori zao zinatakaga muda tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba akuombe msamaha tena wakati anakuomba awe live. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe alikuwa unafuatilia interview noni. Lakini huyu akaja, Mange Kimambi akaja akasema kwamba mimi siwezi kufuatilia interview dia, niko Marekani, wafanyakazi wangu ndo wamerekodi faster wakanitumia na kuniamsha kabisa. Bosi amka, wamekubali wenyewe huku. Akaweka emoji za kucheka saa 12 asubuhi huku ujue. Saizi Marekani ni saa 12 alfajiri ndo kumeanza kupambazuka pambazuka. Mange Kimambi anakuambia wafanyakazi wake wamemwamsha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikuwa na ifuatilia live nikasema leo huku Insta mbona patachimbika. Akaweka emoji za kucheka. Mange Kimambi akamtagi na akaweka emoji za kucheka tu, akasema kweli pamechimbika kinoma noma. Maoni ni mengi sana, kila mmoja amekuja akazungumzia issue hii. Hebu acha nikusogezee wewe mwanafamilia na nikuachie kazi yako. Kazi yako ni kuandika maoni yako hapo chini na kusubscribe channel yetu, kujiunga kwenye familia ya Wajanja Safi Online. Asante.